Public na polisi.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya watoto wa kurandaranda mitaani, wito umetolewa kwa serikali kubuni mbinu mwafaka itakayosaidia kupunguza idadi inayozidi kuongezeka ya watoto katika mitaa. Wakizungumza katika eneo la Mathare kwenye hafla iliyoleta zaidi ya familia 500 za watoto wasiokuwa na makao, washikadau na mashirika mbalimbali wakiongozwa na lile la Mind Your Community wamesikitikia idadi kubwa ya watoto wasiokuwa na makao, kwani wanadai ikiwa hatua haitachukuliwa kwa haraka basi kutakuwa na tatizo kubwa siku za mbeleni.
Tumesherehekea International Day for the Street Child ambapo tumekuwa tuna feed cause masafara kosa food manzi, mkiangalia venye wanadai ya kukosa food, unaangalia venye economy iko juu manzi, masafara wanakosa kitu ya kukula na.
Kwa sababu mtoto wa mtaani hakutoka kwao ati juu anapenda, ametoka kwao juu ya mashida, na hiyo ndio imewaleta wakakuwa hapa kwa street. So ningeomba hata serikali zile budget allocation wameweka ya watoto ambayo inakuwaga 500 million iweze kuwa ikifika mashinani. Tafadhali angalia hii maneno, utuangalilie ni nani analeta hii dawa. Hizi madawa zinaletwaje hapa kwa watoto wa street?
The level of HIV, sexual transmitted disease, continues to grow in the streets. So as a Save a Life, we continue to talk about this. And again, we're also talking about drugs, the issues of drugs. Another thing that we continue to talk is the issues of family planning in the streets.
Chuo kikuu chenye hadhi ya kimataifa kutoka Afrika Kusini.